Kuna neno ambalo limetokea kwamba kuna watu wanaongea wanasema kabila zingine ama watu fulani wasikuje kwa mazishi. Sisi kama familia tumesema Johanna Ng'eno ilikuwa ni mbunge wa Emurua Dikirr, tena ilikuwa ni kiongozi ya watu wa Kalenjin na tena ilikuwa ni kiongozi ya national. Sasa kila mtu inafaa wakuje hapa, na tumesema kama familia kila mtu akuje, ile anahitaji kuja tuomboleze pamoja akuje.
Watu wote ambao wanakuja on Friday, tunakaribisha kila mtu. Niseme pia mheshimiwa wetu ambaye amelala amekuwa kiongozi wa taifa, so nataka niombe amani kwa wale wote wanakuja, kwa wale wote wale watu wa Emurua Dikirr ambao mheshimiwa alikuwa anasimamia.
Mazishi itakuwa Friday na tunakaribisha kila mtu. Tunasema penye Johanna Ng'eno alikuwa anapenda amani, wote tupende amani, tukuje tu tuomboleze kwa amani, tuvumilie tu, tukubali tu ametuacha, tusifanye lolote lenye inaweza fanya hiyo mazishi like ifurukwe, tusifuruke.
Maoni yangu ni hii, kwa nini serikali waliharakisha kushikwa kwa Ngong? Kwa nini hakupewa heshima yake na alifanya kazi nzuri? Ya pili, marafiki zake wangeanziwa kwanza ndio mheshimiwa apatiwe heshima yake kwa siku yake peke yake. Tungeomba serikali kama kutakuwa na expansion kwamba wangeshika kwanza vijana alafu wakuje kushika mheshimiwa kwa siku yake ndio tupate kupatia heshima yake ya mwisho.
Hatujafurahia vile serikali amepanga iwe siku moja ya hawa mandugu zetu. Tungefurahia kama kutakuwa na mabadiliko kiasi, atusaidie adjust, apatie mheshimiwa siku yake na hawa mandugu zetu wapatiwe siku yao. So tunasema hiyo serikali aangalie pande hiyo, na tuna huzuni sana kama jamii ya Wakipsigis kwa sababu vile tuliona ile mpango iliwekwa kwa orodha ya wale wanapanga hii mazishi, tunaona hajaweka hata mtu mmoja ya kutoka South.
Tunashangaa sana kwa nini serikali waliharakisha kushika kwa hawa watu, kwa nini walifanya haraka na hii hali walikuwa nasema kuna uchunguzi inafanyika na hiyo uchunguzi sijui watatueleza vile ilienda, ama wanasema tu wanafanya uchunguzi na hawatoi vile ilienda.
Iko ajali ingine yenye ilipata watu wa Kipsigis siku ingine, na ilikuwa ya ndege kama hii. Sasa naomba kabisa serikali achunguze vizuri, kwa sababu hii ajali yenye alipatikana ni ajali kubwa. Kila mtu alistuka, kila mtu Kenya mzima.